Mambo ambayo yatasababisha tukose radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuweni hadhir hivyo, tuendelee na jambo.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Huyo ni Amina Yahaya.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ajiandae Balkis
Alhamdulillah anara al-uqula binuri al-Qur'an wa azala anha al-jahala wassalatu wassalam al-atammani al-akmalan ala khairi al-bariya wa azkaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
na bahasha huku tunazitaka bahasha.
Amma ba'd. Ismi, jina langu Amina binti Yahaya, ataallam fi madrasati Samaratul Janna, najifunza katika madrasatu Samaratul Janna tahta riayatil ustadhi, chini ya uongozi wa Ustadhi Muhammad ibni Mursal hafidhahullahu wa raahu, amuhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Wa maddati, na mada yangu mimi, fi hukmi sharia, nitazungumzia hukumu ya kisheria. Ma hukmu man taraka salati juma, ni ipi hukumu ya mtu ambaye ameacha swala Ijumaa, musta'inan bihirfatihi, kwa ajili ya kushughulika na kazi, wa ikhraju salati an waqtiha, kuitoa swala ndani ya wakati wake, almafrud laha, uliofaradhishwa, bighairi idhni sharia, pasi na ruksa kisheria, minal kabair muhlikati, ni katika madhambi makubwa yenye kuangamiza. Wala yuhdharu ahadun fi tarki salati juma, wala hapewi yoyote ruksa kuacha swala Ijumaa, walau kana mukhtalifa kalmaklumat, isipokuwa kwa ruksa maalum ya kisheria. Siyo swala ya Ijumaa tu, hata swala nyingine ni haramu kuzitoa nje ya wakati wake. Hadha yafaa kusema haya, wa ila huna aqulu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Hiyo ndio hukumu ya ibada kuanzia Ijumaa na zingine. Hukumu ikisha toka ndiyo hukumu hivi. Kwa kuwa ni hukumu, ni kwa sababu ya kadhia hiyo ya kuacha jambo kubwa kama hilo. Kwa hivyo tujitahidini sana kutekeleza ibada zote zote zote. Balkis, nafasi ni ya kwako. Ajiandae Salma Musa na Safirina Ramadhani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Quran wa azala anha ishaha, wassalatu wassalam al-atammani al-akmalan ala khairil bariya wa asfaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ismi, jina langu Balkis binti Saidi, ataallam fi madrasati Samaratul Janna, najifunza katika madrasatu Samaratul Janna tahta riayatil ustadhi, chini ya uongozi wa Ustadhi Muhammad ibn Musa, hafidhahullahu wa raahu, amhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Wa maddati, na mada yangu mimi, alhadithi, ni hadithi. Qala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, iyyakum wa dhanna, jiepusheni na kudhania, fa inna dhanna, hakika kudhania, akdhabul hadithi, ni uongo wa mazungumzo. Rawahu Bukhari wa Muslim, ameipokea hadithi
Kila la kheri kwa maneno mazuri hayo. Kudhania kama hauna hakika basi acha, uwe na hakika ya jambo ambalo unalizungumza na kulieleza. Dhana haifai. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Quran wa adalla anha ghishaha, wassalatu wassalam al-atammani al-akmalan ala khairil bariya wa azkaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ismi, jina langu Salma binti Musa, ataallam fi madrasati Samaratul Janna, najifunza katika madrasatu Samaratul Janna, tahta riayatil ustadhi, chini ya uongozi wa ustadhi Muhammad ibn Mursal, hafidhahullahu wa raahu, amuhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Wa maddati, na mada yangu mimi, alhadithi, ni hadithi. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu, yuhibbu idha amila ahadakum, anapenda anapofanya mmoja wenu amala, basi an yutkinahu, aifanye kwa uzuri. Rawahu al-Baihaqi, ameipokea hadithi hii Baihaqi. Hadha yafahamuni vyema haya. Wa ilahuna aqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kulipe kila la kheri. Anapofanya mtu jambo lolote lile alifanye kwa ufanisi vizuri kabisa, na bahasha zetu jamani zirudi kwa ufanisi kama tunavyoelekeza. Jambo lolote lifanyike kwa uzuri zaidi, lisifanywe kwa uharibifu. Na umeona watu walivyosimama hivyo, ni ishara kwamba ufanisi wa hili jambo litaharibika. Watu wao wanakaa watunze, wakimaliza waketi kule. Tuendelee kuwasikiliza vijana ili tujifunze kwa haya ambayo wanatuambia. Haya, Salma huyo, nani Sabra huyo, Sabrina, ajiandae Yusra Maulid. Haya,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi anara al-uqula binuri al-Quran wa azala anha ghishaha, wassalatu wassalam al-atammani al-akmalan wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ismi, jina langu Sabrina binti Ramadhani, ataallam fi madrasati Samaratul Janna, najifunza katika madrasatu Samaratul Janna, tahta riayati ustadhi, chini ya uongozi wa ustadhi Muhammad ibn Mursal, hafidhahullahu wa raahu, amuhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Wa maddati, na mada yangu mimi, alhaidhu, nitazungumzia kuhusu hedhi. Alhaidhu lughatan, hedhi kilugha, asayalanu ni kuchuruzika, wa shar'an, na kisheria, damu jibillatin, ni damu ya kimaumbile, yakhruju min asli rahmi, inayotoka chini ya kifuko cha uzazi, almar'at, cha mwanamke, ala sabili sihati, juu ya njia ya uzima, fi awqati makhsusati, katika wakati maalumu. Akalul haidhi, uchache wa mwanamke kutokwa na hedhi, yaumun wa lailati, ni siku moja, wa ghalibuhu, na desturi ya wanawake wengi, siku au sabu, ni siku 6 au 7, wa aktharu, na wingi wa kutokwa na hedhi, 15 yauma.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hiyo ndio taarifu ya hedhi. Ameeleza vizuri kwa kusoma Kiarabu na tafsiri yake. Hedhi ni nini, inatoka wakati gani, kwa umri gani na uchache wake kadhalika. Kwa hivyo hayo yazingatiwe. Nimesema kila mmoja akikaa vizuri anaondoka na jambo, hakosi kabisa. Inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi alladhi anala al-uqula binuri al-Qur'an wa azala anha ghishaha, wassalatu wassalam al-atamani al-akmalan ala khairil bariya wa azkaha wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd, ismi, jina langu Ibrahim Maulidi.
Umeshasoma mada yako?
Ataallam fi madrasati Samaratil Janna, najifunza katika madrasati Samaratil Janna tahta riayatil ustadhi, chini ya uongozi wa Ustadhi Muhammad ibn Murtad hafidhahullahu wa raahu, amuhifadhi Mwenyezi Mungu na amchunge. Wa maddati, na mada yangu mimi, fi hukmi shar'iyati, nitazungumzia hukumu za kisheria. Ma hukmu bai'i jissati, ni ipi hukumu ya kuuza maiti au dhurra au mtama au shuka au sukari, liman yastakhrij minha muskira, kwa mtu ambaye anaenda kutengenezea pombe. Hukmuhu haramu, hukumu yake ni haramu. Yahrumu ala muslimin bai'u man yattakhidh minha muskira, ni haramu kwa Muislamu kumuuzia mtu kitu ambacho anaenda kutengenezea pombe. Lianna fi dhalika aana lahu maasiya, kwa sababu katika hilo ni kusaidia juu ya maasi. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, min ana ala maasiya walau bishatri kalmatin kana shartan fiha, mwenye kumsaidia mtu katika maasi japokuwa nusu ya neno, basi atakuwa mshirika wake.
Hebu rudini nyuma. Rudi nyuma. Wewe wala mama. Sogea. Sogeni.
Haya yafahamuni vyema haya.
Nataka kusogeza kiti. Nataka kusogeza kiti hapa.
Wa ila huna aqulu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wallahi wa barakatuh. Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mtuzeni kijana wetu kwa kazi kubwa kama hii. Ndugu zangu, hakuna kazi ngumu na kubwa zaidi kama kijana akaja akasimama tu hapo akafanya mambo kama haya. Kazi walipo wameifanya ni kubwa, wamekaa kwa muda na wamethamini jambo hili mpaka wakaweza kusema. Bahasha tunaziomba watuzeni vijana na Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri kwa kazi hii wanayoifanya. Hapa tulipofika tunaendelea na jambo, lakini tuingize jambo katikati. Tunaendelea na jambo lakini tunaingiza jambo kwa sasa, kwa sababu tuna wageni wetu wengi wamehudhuria hapa, tusiwaache hivi hivi. Ni wasomaji wa Qur'ani wakubwa, wanafanya mambo makubwa katika ulimwengu kuisoma Qur'ani, sio wanatangaza vitu vingine, hapana. Wanaisoma Qur'ani ya Mungu na kuitangaza Qur'ani ya Mungu, na kwa kuwa wanajua wao Nabii Muhammad alikwisha kueleza, inna Allah yarfa'u bihadha alkitab aqwaman wa yadau bihi akharin. Kwa kuwa ni hivyo, wapo hapa katika uwanja kama huu. Sasa nisitawalishe muda, kwa kuwa tunaendelea na jambo, tumpate mmoja katika wao aanze. Yuko Murtadha hapa, Yupo na Mwalimu Ali Kibabu na yupo Mwalimu Muhammad, yuko hapa mwenyewe kwenye jambo hili. Alawi alikwisha kuanza mapema, tuko nao, lakini naombeni ndugu zangu, tuitunze Qur'ani kama alivyofanya Nabii Muhammad sallallahu alayhi wa alihi, tuitunze Qur'ani.